Karibu tena. Huku Kenya pamoja na mataifa mengine ulimwenguni yakikabiliana na janga la uchafuzi wa mazingira kupitia plastiki, harakati za kutafuta suluhisho la kudumu zimekuwa kiini cha viongozi na wanamazingira wengi. Kila mwaka mamilioni ya tani za plastiki zinajaa katika mazingira na kuleta madhara kwa wanadamu, wanyamapori pamoja na wanyama wa majini. Kama anavyotuarifu sasa Emily Chebet, ni kwamba mwanasayansi mmoja humu nchini huenda akawa amepata suluhu kupitia wadudu wanaokula plastiki.
Katika ulimwengu wa sasa ambapo mazingira yanazama katika taka za plastiki, ubunifu mara nyingi huja kutoka katika mahali pasipo pa kawaida. Katika harakati yake ya kupanua orodha ya inzi kama chakula kwa binadamu na wanyama, Daktari Hamisi na timu yake katika kituo cha kimataifa cha fiziolojia ya inzi na ekolojia ICIPE waligundua kuwa aina hii ya wadudu wanakula plastiki. Uvumbuzi ambao unaweza kuwa jawabu katika kupambana na uchafuzi wa mazingira kwa plastiki.
We found out there was elevation of some microbial consortia in the gut that were elevated. And these ones are the same or similar to what has been found out there to be degrading plastic. Elsewhere, it has been found out that there's no bioaccumulation of this plastic in the body of the insect. So they have a way of digesting it and releasing it.
Kulingana na utafiti, plastiki inadumu kati ya miaka 20 hadi miaka 500, na hata baada ya miaka hiyo yote, plastiki imegunduliwa kuwa haipotei kabisa, bali inazidi tu kuwa ndogo na kubakia katika mazingira. Na licha ya kupigwa marufuku humu nchini, plastiki ingali njia rahisi na nafuu ya kufunga bidhaa. Utafiti huu wa Daktari Fathia unaendelezwa ili kubaini njia mwafaka ya kuangamiza plastiki bila ya kuachilia wadudu hao katika mazingira. Kulingana na mwanasayansi huyo, utafiti unafanywa ili kubaini vimeng'enyi ambayo wadudu hao wanatoa ili kuchakata plastiki, ili watafute njia ya kuvitenga na kutumika kutatua uchafuzi wa mazingira kwa plastiki.
We'll need a lot of mealworms to do the digestion. I can give you from our experimental setup where we gave it 3.6 grams of the styrofoam, and actually we had to put around 100 to 150 of the insects to feed on this. This is not economically feasible because how many will you take of the mealworms for them to digest for you? So what is the best way forward is to harness or to come up with this consortia of bacteria that can do the work, or come up with the enzyme that can do the degradation.
Licha ya uwezo wao wa kutatua uchafuzi wa plastiki, wadudu hawa pia ni chakula chenye virutubisho kwa binadamu na wanyama. Pia wanatoa mbolea inayojulikana kama frass. Tofauti na mbolea ya kawaida, mbolea hii ni asili na inayoboresha rutuba ya udongo. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.